Unaelewa Biblia inavyosema kweli? Ndio maana hata Waadventista wamefika mahali pa kuanza kujichanganya, kuleta mila na desturi kwenye swala la mazishi. Nimewagombeza. Nimewagombeza. Ifike mahali tuweze kuelewa Biblia inachokisema. Ngojea nikwambie, pale tunamhifadhi tu, utakuta unasema hiki kichwa lazima kielekee huku, kisielekee kule. Nani amekwambia ukipelekeza kichwa huku na huku kutaleta tofauti ya mfu? Nimewachokoza. Ule ni udongo, twende tukauhifadhi. Tena hakuna haja. Ngoja niwaambie, kuna nukuu za kutosha kwenye njia panda hii inayotuhusu. Hata hoja ya kuweka maua kwenye kaburi ni upagani ule unaoambatana na kutokuelewa kwamba mfu hajui neno lolote. Watu wanafanya kwa kuiga wengine wanavyofanya. Kuna misingi ya kipagani ndani yake.
Kufundishwa kule kweli ama uongo?
Maana nikianza kugombana na ninyi kwenye msiba, sinawaharibia tu pozi na kuongezeni uchungu. Hapa ndipo mahali sahihi. Zipo nukuu za kutosha kuelewa chanzo cha kuweka maua kwenye makaburi, chanzo cha kuweka misalaba kwenye makaburi. Si Ukristo, ni aina ya upagani uliokubuhu unaokataa kwamba mfu hajui neno lolote. Na tunakuja kuungana na wengine wanaoamini na kuchukulia jambo hilo ya kwamba ni jambo la kawaida. Mchungaji, wala usihofu, wewe umemaliza mambo ya ibada, tuachie na sisi tuendelee upande wa pili. Muendelee upande wa pili. Hicho cha pili ni nini kama ibada imeisha? Cha pili si upagani? Punga mkono kama nimekugombeza. Yaani, ngojeni niwaambieni, ipo nuru halisi kwa ajili ya watakatifu wa kanisa hili. Tuache kuchukua nuru tulizoambatana nazo kutoka kwa kule tulikotoka na ibada tulizozizoea. Ifike mahali msiba wa Waadventista wa Sabato uwe msiba tofauti na misiba mingine yoyote. Haleluya! Maana wengine wanatamani kujifunza kwetu. Sasa sisi tukirudi kwao watajifunza lini? Ndio maana njia panda hiyo haitaisha sasa, tutaonana baadaye. Swala halitoshi tu kuelewa mfu hajui neno lolote, inatosha kufika mahali ambapo hata ujenzi wa makaburi yetu uwe ni wa historia, sio kutengeneza mahali pa kwenda kutambika. Punga mkono kama umeelewa kwenye hilo. Usihofu, punga mkono, sikuweki kwenye mtego. Haleluya. Yaani ukiweka ujenzi wa kaburi unatengeneza historia. Ndio maana makaburi yaliyopo pale Upareni, wapi hapa? Ya wale wa mishonari pale Giti yametengenezwa vizuri. Tena tuliagiza yatengenezwe vizuri, ibakie kuwa historia kwa hapa kuna mtu aliyethubutu kutoka kwao kuja kutuletea Injili, amelala hapa. Basi imetosha hapo. Tusifike kwa hatua ya wengine wanaokwenda nasema kwa kweli mikosi imeongezeka sana, ngojea tumesahau kwenda kupalilia kaburi la babu na kumwekea. Nimalizie niachie hapo hapo. Na kumwekea deshi deshi. Si mnajua kinachowekaga pale? Wengine wanataka kuweka mbege, wengine wanataka kuweka nini, maana babu inategemeana alikufa na interest gani.
Tunapinga, tunakinzana na ukweli huu wa njia panda, ya kwamba njia panda ya kweli ni mtu anapokuwa amekufa yeye udongo, huyu umebakia udongo, anahifadhiwa pale, maana ni mwanadamu. Mkimaliza hapo mmemaliza.
Haleluya. Sasa wengine wanasema mpaka ziishe tatu. Unajua tatu inakotoka? Na
Yesu hakwenda kwa Lazaro mpaka zilivyofika siku nne. Kwa nini hakwenda siku ya tatu?
Wayahudi wa kipagani walikuwa na imani ya kwamba mtu mpaka baada ya siku 3 wanatangaza huyo amesha kufa. Siku zote wanasema alikuwa bado. Kwa hiyo Yesu angeenda siku ya pili, wangesema hakuwa amekufa Lazaro bwana, walienda kumshtua tu. Mila za kipagani kabisa. Leo tuna 3, alafu wengine wamesonga mbele wana 40. Ulishafuata 40 maana
Nimewagombeza leo.
Usiwe mwepesi kuiga mila na desturi ambayo hujajifunza kwayo. Tujifunze tuweze kuelewa. Yawezekana Waadventista wa Sabato tunashindwa kutangaza vizuri kwamba mtu aliyekufa hajui neno lolote, lakini tunasema tu kwenye neno, lakini maisha yetu yamebakia pale pale.